Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidil amin Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi al-ghuri mayamin. Amma ba'd, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema za ziada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, leo kwa wakati huu nitasema nanyi ndugu zetu ambao mnatutazama na kutufuatilia katika chaneli yetu hii ya Mafuraha TV. Nasema nanyi katika mada ya kuwaelekeza kuwa Qur'ani ndiyo dawa ambayo dawa kubwa kabisa katika matatizo yetu tulionayo. Kila mmoja anayo matatizo ambayo ameyapata, kutegemea mwingine ana matatizo ya magonjwa, mwingine ana matatizo ya kazini, mwingine ana matatizo ya familia. Kila matatizo solution yake ni Qur'an. Qur'ani ni dawa. Kinachotakiwa ni kuwaona wataalamu ambao wao wanaofahamu namna gani wanaweza kukusaidia, kukuelekeza, kukusomea ili matatizo yaweze kuondoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Tumeteremsha katika Qur'ani aya ambazo ni ponyo na ni rahma kwa waumini. Katika hadithi iliyopokelewa na Sayyidina Ali radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, khairu dawai alquran, rawahu Ibn Majah. Dawa iliyokuwa bora zaidi ni Qur'an. Kwa hivyo kama itakuwa tumeelekea mahospitalini kwa mashida tulionayo, bado hatujapata kupona, basi tuikimbilie Qur'an, tuikimbilie Qur'an. Lakini waulama wanashauri usiwe na wasiwasi kama itakuwa umesomewa Qur'ani siku ya kwanza, umetibiwa kupitia Qur'ani siku ya pili, tatizo halijaisha, usiwe na wasiwasi, endelea kuiamini Qur'ani kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwamuzi wa mwisho. Unaweza ukasomewa Qur'ani kwa wakati huo ikawa bado hajaamua Allah Subhanahu wa Ta'ala kuifanya Qur'ani ndiyo dawa kwa wakati huo, lakini amini kuwa Qur'ani ndiyo dawa iliyokuwa bora. Ninachowahimiza kila mwenye matatizo, kwanza aende kwa wataalamu, aende kwa wataalamu mahospitalini ambao ni madaktari, aende kwa wataalamu wanaojua Qur'ani upande wa shifa. Na wahimiza kujua Qur'ani kuwa ni dawa iliyo bora kabisa. Walafu minkum, assalamu alaykum wa rahmatullahi.